Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Maachilio Online TV, channel ambayo inakurushia matukio mbalimbali yanayojiri ndani ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, madhabahu ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga. Leo tunayo furaha kubwa kwa Jumapili njema ambayo Mungu ametupa neema na kibali. Kama inavyoonekana, tuko ufukweni kabisa mwa bahari ya Hindi, Coco Beach, Dar es Salaam. Tumekuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu, tumemwabudu Mungu, tumeziona nguvu zake, tumeona matendo yake, na hata sasa tunazidi kusema Mungu wa Uswege Mwaigaga azidi kuinuliwa. Kama ilivyo kawaida, wako watumishi wa Mungu ambao wako walioyaona kupitia ibada ya siku ya leo, kwa sababu ibada ya siku ya leo haikuwa ya kawaida. Kwanza ni mara ya kwanza watu kufanya ibada kabisa pwani ya bahari ya Hindi, kwa sisi ambao tuko katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakika tumemwona Mungu. Acha tuwasikilize watumishi wa Mungu watuambie ni nini ambacho wamekupokea kupitia ibada ya siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, tuambie unaitwa nani, umetokea wapi na umefunga safari aje mpaka kufika mahali hapa kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Jackson Kahoko Msofe.
Hebu tuambie unajisikiaje kwanza kuwa ufukweni mwa bahari ya Hindi, Coco Beach, Dar es Salaam kwa ajili ya ibada?
Leo ni siku ya tofauti sana katika maisha yangu. Naweza kusema kwamba ni historia katika maisha yangu. Ni siku ambayo Mungu ametutoa out.
Yes.
Yeah. Ni siku ambayo sikuwa nadhani kwamba inaweza kutokea katika maisha yangu kwa ibada kubwa namna hii. Ndio.
Ndio. Hebu watazamaji wa Maachilio Online TV hawakuwepo kwenye ibada, wengine waliitazama live, lakini tuna uhakika wa kuitazama yote. Hebu tuambie mtumishi wa Mungu, kulingana na mazingira tuliyokuwepo, ametufunza nini na ametuambia nini kuhusiana na ibada ya siku ya leo?
Leo ni ibada ya mwangaza.
Yeah.
Ni katika yale yote ambayo yamekuwa yakikushinda kwa maisha yako yote. Leo kama umeamini katika ibada ya leo kwamba amekwisha, ni kwamba amekwisha. Mimi binafsi natoka hapa nikiwa na ushindi mkubwa sana kwa sababu ninamwamini baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga. Kama unavyoona bahari inabeba meli, inabeba vyombo vizito, ndivyo ilivyo baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga. Mungu yuko ndani yake, ana roho ambayo inabeba vitu vizito. Tuko salama katika mikono ya baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Mimi labda nipende tu kwa remind watu kitu kimoja. Tumekuwa tukichelewa, tukijichelewesha wenyewe bila kujua. Watu wamekuwa hawamwamini mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Mimi ni mgeni, sina zaidi ya miaka 3 kwenye kusudi hili. Lakini tangia siku ya kwanza nilipofika nikaamini, nilikuwa na mizigo mikubwa sana. Naamini kuna ushuhuda nilitoa uliwafunza watu mambo mengi sana. Na
Unaweza ukawakumbusha watazamaji wa Maachilio Online TV lilikuwa ni ushuhuda gani na ni Mungu alifanya nini?
ni shuhuda zilikuwa nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba nilifika katika kusudi ile nilikuwa sina kazi. Lakini nilitokea kupata kazi moja nzuri sana. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Mungu alifanya kitu kikubwa sana kwangu. Kwamba katika kazi ile ambayo nilipata katika kampuni ile, na mimi nimeweza kufungua kampuni yangu kama ile ambayo nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo badala ya kuajiriwa sasa hivi mimi naajiri. Ni muujiza mkubwa sana. Yako mengi katika hayo, lakini kweli ambao wananifahamu wananiita majina ambayo wanajua wao wenyewe. Mara nyingine wanaita Freemasons na nini. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu bila kuitwa majina hayo huwezi kudhihirisha Mungu aliye ndani yako. Nimemuona Mungu wa baba yangu kwa viwango vikubwa sana. Na mimi niseme tu kwamba kwa baba yangu Uswege Mwaigaga ni mpaka mwisho wa maisha yangu. Sitaka nitoke.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, unajua ukiwa na shangwe lazima uyaseme yale yaliyofurahisha moyo wako. Mtumishi wa Mungu, kulingana na shuhuda mbalimbali ambazo amezidi kuzitoa kwenye madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, lakini Mungu alifanya muujiza juu ya muujiza, kampa kazi, ndani ya ile kazi kajifunza kazi, kafungua kampuni kama ile ile ambayo aliajiriwa. Hakika ni muujiza wa ajabu sana kwa sisi ambao tuko ndani ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, kwa sababu hapo ndipo tunaona madhihirisho ya Mungu ya kwamba Mungu anafanya na anatenda. Lakini Masihi wa Mungu leo ameachilia baraka. Hebu waambie watazamaji wa Maachilio Online TV, baada ya ibada ya siku ya leo nini hapo mbele kitatokea?
Mimi naamini kabisa kwa yeyote yule ambaye ameamini katika ibada ya leo ataandika historia katika maisha yake. Kila aliyeamini maisha yatakuwa mapya kabisa. Na katika mizigo ambayo yote alikuwa anatembea nayo leo ni mwisho. Kila aliyetoka katika ibada hii kwa kuamini anakwenda kuishi maisha mapya kwa jina la Yesu.
Amen. Nakushukuru sana Mungu na Mungu akubariki. Na hongera kwa ibada njema.
Asante.